Anajua nini maana ibada kwa knowledge yake yeye mwenyewe, siku wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukurani na utukufu. Anaposema kwamba ni unyenyekevu, the way unapofika ibadani, kaa yako, unavyomwabudu Mungu. Je, waimbishaji wanavyoimbisha, wewe unatii vipi? Hata neno. Haleluya, haleluya, sijasikia haleluya. Kwa hiyo wote tumeelewa nini maana ya ibada, utiifu, heshima. Anapozungumzia heshima, maana yake ni nidhamu yako. Nidhamu yako wewe kwa Mungu iko wapi? Hmm? Tangazo linatoa, wewe uko busy na shughuli zako, au unajua unapozungumzia heshima, maana yake akili yako iwe hapa, si ndivyo? Let's say mimi nafundisha hapa, lakini kuna wengine anawaza kuna ile test nimezingua. Haleluya. Haya, utii. Ushazungumzia utii. Heshima, lazima uheshimu sehemu ya ibada, mamlaka ya yule anaye mwabudu. Maana yake anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Mungu, sio wewe, wala sio mti, wala sio kitu chochote. Tufungue Yohana 4 mstari wa 23. Nitasoma. Lakini saa yaja, tena ipo, ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nitarudia tena. Lakini saa yaja, siku ambayo Bwana atakayokuja wewe huwezi jua. Kwa hiyo inakupasa wewe ujiandae, yani ujiandae kwa wakati wowote ule. Haleluya. Tena ambapo wale wamwabuduo halisi. Je, wewe ni mwabuduo halisi wa Bwana? Anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Roho maana yake moyo wako uwe safi, uwazi, kutubu. Ndio maana nini ya roho. Labda kuna mwingine labda atasema roho kwa yeye anavyojua, lakini roho, moyo wako safi, unamwabudu Mungu, moyo wako unakuwa safi. Uwazi wako, kutubu kwako, umeona? Kutubu kwako wewe. Unaweza kufanya ibada. Kuna mwingine yani anaweza kapita hata miezi hajawahi kutubu. Sisi ni binadamu jamani, tunakosea na dhambi haina utofauti. Unaweza ukasema mimi nimemtukana yule, mimi dhambi yangu ndogo, yule mbona kazini, yule ndo kubwa. Dhambi haina ukubwa wala udogo. Unaweza ukafanya hivi, lakini dhambi ni hii moja. Haleluya. Na ile ile. Mungu ni roho na wote wamwabuduo inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Katika kweli maana yake kujawa na neno la Mungu ndani yako wewe kama wewe. Bwana anasema katika mwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunaona kwamba haya ni maneno ya Yesu. Alikuwa ananena na mwanamke Msamaria. Alimwambia katika mlima, alimwambia mtaabudu katika mlima au Yerusalemu. Sababu ilikuwa ni tamaduni yao. Tunaona kwamba hao Wasamaria, Msamaria, Yesu alikuwa anamwambia Msamaria, ilikuwa kawaida yao wao kwenda kumwabudu Mungu wapi? Mlimani Yerusalemu, ambapo ndio walikuwa wanafanyeje? Wanakutana. Fungua Warumi 12:2.